Kutoka kwa waandishi wa habari kwa ajili ya ufafanuzi baada ya tamko hili la pamoja kati ya Chadema na ACT Wazalendo. Maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Naona mkono wa Arifa. Karibu Arifa.
Asante sana. Mimi ni freelance journalist based in Dar es Salaam. Nilikuwa na maswali matatu kwa Mheshimiwa Mbowe. Swali la kwanza ni tumeona viongozi wakuu wa upinzani Chadema na ACT wakiomba waangalizi wa uchaguzi pamoja na nchi marafiki wa Tanzania kutokutambua urais au uchaguzi huu wa Mheshimiwa Magufuli. Na lakini tumeona tayari kuna baadhi ya mashirika, sijui kama hizo taarifa ni kweli au si kweli. Jumuiya ya Afrika Mashariki imesema kwamba uchaguzi umefanyika kwa kufuata taratibu, lakini pia kwa kuchukua mfano kutoka kwa nchi nyingine, tumeona waangalizi hao mara nyingi huwa tu wanakubali matokeo ya uchaguzi huu na chaguzi hizi na kukubali mshindi aliyotangazwa. Swali langu ni kwamba kama waangalizi wa uchaguzi huu na nchi rafiki za Tanzania zikiamua kuitambua uchaguzi wa Rais John Magufuli, what will be your reaction? Swali la pili ni Mheshimiwa Mbowe amesema kwamba wataitisha, mnaomba muitishe uchaguzi mwingine. Swali langu ni kwamba uchaguzi huu mnataka ufanyike lini? Baada ya mwaka au baada ya miaka miwili? Na Mheshimiwa Mbowe amesema kwamba huu uchaguzi lazima ufanyike kwa kubadilisha muundo wa tume, kwamba tume iwe kubadilika muundo wake na iwe huru. Lakini mimi najiuliza, je, mnadhani kuna uwezekano wa kuwa na uchaguzi huru na haki kwa kubadilisha tu muundo wa tume na jeshi la polisi kwa mfano likabaki kama lilivyo, vyombo vya ulinzi na usalama vikabaki kama vilivyo? Sasa tumeona navyo vikiingilia kwenye uchaguzi huu. Na swali langu la mwisho ni kuhusiana na maandamano. Tumeona kabisa kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Chadema na ACT kuitisha maandamano kupinga vitu vinavyofanyika kwenye hii nchi. Tumeona mwaka 2015 na 2016 Chadema wakiitisha maandamano ya ukuta, lakini yakashindwa kufanya kazi. Na juzi tumeona Maalim Seif Zanzibar aliitisha maandamano lakini akashindwa kufanya kazi. Swali langu ni kwamba kwenye haya maandamano yaliyowahi kuitishwa na vyama vya upinzani, mmechukua mafunzo gani ambayo mnategemea kuyafanyia kazi ili yaliyojitokeza kipindi kile hayajitokezi tena? Asanteni sana.
Nashukuru. Na mkono wa John, karibu John.
Mimi naitwa John Mgoba kutoka Damkia TV na Damkia.com. Mimi na swali mawili kwa Mbowe na swali moja kwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati unapewa nafasi ya kugombea urais pale na ACT na katika mikutano yako mingi umesema kwamba ikitokea kuna irregularities katika uchaguzi na ikitokea umefanyiwa fitina na halafu wewe utawaingiza watu barabarani, na ukasema uko tayari. Lakini statement yako ya kwanza juzi nyumbani kwako Tegeta, wewe uliwaambia wananchi wachukue hatua, ukakwepa ile majukumu yako yale ulio ahadi yako ile kwamba wewe ndio utawaingiza watu barabarani. Na leo wakati tunazungumza hapa umerudia kukwepa ule mtego kwamba wewe Tundu Lissu utawaingiza wananchi barabarani. Sasa mimi nataka kujua Lissu, matokeo haya, margin hii ya Magufuli dhidi yako ndio imekufanya uwe disappointed kiasi hicho, au msimamo wako ni ule ule kwamba hata hiyo tarehe 1 wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kwa sababu uko Dar es Salaam kuwapeleka watu kwenye tume pale? Swali langu, swali la Freeman, Mheshimiwa Freeman, umetangaza maandamano tarehe 1, lakini wakati wa kampeni ninyi mlisema kabisa siku ya kupiga kura ikitokea mmefanyiwa vitu ambavyo sio sahihi, hivyo vitu mvizuie nyinyi, na mmesema mlifanyiwa vitu vingi sana ambavyo sio sahihi, mkashindwa kuvizuia siku ya uchaguzi. Hii nguvu mtakayoipata tarehe 1 mtaitoa mbinguni au wapi ambapo siku ya uchaguzi mlishindwa kuitumia? Swali la mwisho, Mheshimiwa Mbowe, tumekuona jimboni kwako Hai umeangushwa vibaya mno na kijana mdogo kabisa ambaye ndo kwanza anaingia kwenye siasa. Maana yake ni kama vile kijana mdogo amekata mbuyu wa siasa na kwa maji ni kubwa sana.
Huoni kwamba sasa Freeman muda wako wa siasa unaelekea jioni na labda mbinu umeishiwa mbinu Mheshimiwa Freeman kiasi kwamba umepata
Naomba tulivu, naomba tulivu, naomba tulivu.
matokeo ambayo kwa mimi naona kabisa ni matokeo ya aibu.
Naomba tulivu tafadhali.
Asante.
Nashukuru viongozi kwa raundi hii, hakuna mkono mwingine zaidi. Karibu Regina.
Kwa mujibu wa matokeo ya NEC, Chadema na chama cha CUF ambacho kilikuwa kiongoza bungeni wameshinda uchaguzi, lakini pia kwa mujibu wa sheria za uchaguzi Chadema kinatarajia kupata wabunge wake wa viti maalum. Sasa mmesema matokeo hamyatambui. Je, wabunge wenu wa viti maalum watakaoteuliwa na NEC na wale waliopita miongoni waliopita mtawaruhusu waingie bungeni?
Nashukuru Regina Mkonde. Mheshimiwa viongozi, labda kwa hatua hii tujibu maswali haya ambayo yako maswali takriban maswali 8 kutoka kwa waandishi watatu. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu waandishi wa habari, ningependa kurespond kwa maswali kadhaa ambayo yameulizwa na waandishi wa habari kama ifuatavyo. Nitaanza na jambo na swali la kwanza limetoka kwa mwandishi ndugu yetu Halifa aliyeuliza kama vyama vyetu tumetaka jamii ya kimataifa zisitambue uchaguzi huu na vipi kama zitatokeza taasisi ambazo zitatambua, na akatoa mfano wa taasisi ya usimamizi ya Afrika Mashariki ambayo imeonyesha tayari ripoti ya awali kuona na kuhalalisha uchaguzi huu. Nini reaction yetu? Ningeomba ni react ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, taasisi mbalimbali na wasimamizi mbalimbali wanaokuja kuobserve uchaguzi wowote ule, yawezekana wengine wakawa wametayarishwa kwa ajili ya makusudi mahususi. Mtatambua kwamba katika utaratibu wa kawaida waangalizi wa kimataifa wanaruhusiwa kuja kuangalia uchaguzi wowote, waangalizi wa ndani na waangalizi wa nje. Lakini kipekee kabisa katika mwaka huu wa uchaguzi, serikali kwa kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa zuio kwa waangalizi wa kimataifa wenye sifa na weledi wa kusimamia chaguzi hili, na kwa kiwango kikubwa walijaribu kuwachukua watu ambao pengine wangeweza wakatoa ripoti ambazo zinafanana na malengo yao. Ujumbe wa Afrika ya Mashariki katika uchaguzi huu uliongozwa na kiongozi wa zamani kutoka nchi ya Burundi, na wote tunatambua vizuri sana kwamba Burundi ni nchi pekee katika nchi za maziwa makuu iliyobakiza mahusiano ya karibu na utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitukwazi ni nani katoa taarifa, cha msingi ni ukweli wa taarifa unasema nini. La kwanza. Kila pili, hatuhitaji sana waangalizi wa kimataifa kutuambia ukweli, kwa sababu sisi wenyewe ndio first witness wa ni nini kimetokea katika vituo vyetu vya kupiga kura, katika majimbo yetu ya uchaguzi, katika kata zetu za uchaguzi na katika mchakato mzima wa uchaguzi wa rais. Kwa hiyo sisi kutaka jamii ya kimataifa isitambue uchaguzi huu ni sehemu ya wajibu wetu, lakini haiondoi ukweli kwamba sisi wenyewe ndio shuhuda wa kwanza wa uchafuzi wa uchaguzi huu uliofanyika, na mtu yeyote mwenye akili timamu, mwenye busara zake ataliona hili wazi bila hofu yeyote. Aidha niseme walikuwepo waangalizi wa kimataifa kutoka African Union ambao bado hawajatoa ripoti zao. Tutategemea kusikiliza ripoti zao, na timu hii iliongozwa na rais wa zamani wa Nigeria, Bwana Jonathan. Kulikuwepo vile vile timu ya waangalizi kutoka EASA, South Africa ikiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa tume ya huru ya uchaguzi ya South Africa, Wametoa taarifa ya awali, lakini bado hawajatoa taarifa kamili, na hata taarifa yao ya awali imeonyesha upungufu mkubwa sana katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo hilo nilijibu hivyo. La pili, ameuliza tunataka uchaguzi mwingine lini?
Mheshimiwa Mbowe, swala la kwanza nimesema how will you react if they do recognize the result? How will you react?
Issue ya reaction itategemea na wataweza kutambua kwa utaratibu upi. Tuzungumze namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Hatuna sababu ya kujadili namna ya kuvuka mto wakati hatujafika mtoni. Umeuliza vile vile huu uchaguzi mwingine tunaudai ni lini? Hoja yetu ya msingi ni uchaguzi urudiwe. Unarudiwa lini, kwa utaratibu gani? Hii ni subject ya mazungumzo na nini kinaweza kufuata baada ya hatua ya sasa. Tunatambua ili kurudia uchaguzi kuna sheria lazima zirekebishwe, kuna mazungumzo lazima yafanyike, kuna maandalizi lazima yafanyike. Yote hayo inategemea utashi wa wenzetu upande wa pili kuona nia na dhamira njema ya kurekebisha mahusiano katika taifa letu na hivyo kurejea katika mistari ambayo inaleta muungano ama mshikamano wa taifa kuliko mparaganyiko ambao umejitokeza kutokana na uchaguzi huu. Kwa hiyo hilo ni lini ufanyike na tume huru kivipi, hiyo ni subject ya muda, lakini tumetoa majadai yetu kwa sababu tumeona tume hii imekosa weledi wa kuendelea kuitwa tume ya uchaguzi. Na sisi kama vyama hatuwezi wasimamizi wa uchaguzi. Na tatizo halijawepo pekee kwenye siku ya kupiga kura. Mchakato mzima tangu daftari tumeona hila mbalimbali za serikali na vyombo vyake vikiwemo vyombo vya dola katika kuhujumu uchaguzi huu, na hitimisho lake limeonekana wazi wazi. Tulitafakari mapema kama ambavyo tulifanya wakati wa serikali za mitaa, pengine tususe uchaguzi. Wengine wakasema mmesusa uchaguzi, hamkuweza kufanya, pengine kiu ya Tanzania haikuweza kukamilika. Safari hii tukasema hebu twende mpaka mwisho, pengine kuna uchawi utakaotokea kwa wenzetu hawa kutenda haki. Lakini dunia nzima imeweza kuona bila shaka lolote kwamba sasa tumefika kikomo cha mwisho kabisa cha uvumilivu kwa kudili na tume hii. Ndugu Halifa ameendelea kuuliza swali la tatu kuhusu uzoefu wetu katika maandamano, kwamba tulikwama katika ukuta, Maalim Seif amekwama Zanzibar juzi, tumejifunza nini katika hili? Nimwambie kwamba kila wakati na zama zake na kila wakati na vitabu vyake. Wakati wa ukuta tulisimamisha maandamano yale baada ya kuona dhamira kubwa ya serikali kuumiza na kuua watu. Sio jasiri viongozi kuwapeleka watu kwenda kuuawa kwa kozi ambayo pengine ingeweza ikasubiri. Lakini kozi ya kupigania uchaguzi wa haki na wa huru ambayo unagusa maisha ya Watanzania kwa miaka mingine mitano, kwamba haki ya msingi ya raia imeporwa katika ngazi ya udiwani nchi nzima, katika ngazi ya ubunge nchi nzima, na katika hata ngazi ya urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano. Tumeona mauaji yasiyo mfano ya raia wetu wanauawa kabisa kabisa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona military occupation in Zanzibar, majeshi yanakwenda kudhibiti uchaguzi wa raia. Napata wakati mgumu, na ndugu waandishi wa habari mnisaidie, kwamba ninyi kuwa waandishi wa habari hakuwaondoi ndani ya misingi ya kwamba ninyi ni raia wa Tanzania. Mnapouliza maswali mengine kutafuta justification ya uhuni na uharamia uliofanywa kwa raia wasio na hatia, na shangaa kwa sababu tunategemea waandishi wa habari, ninyi kama Fourth Estate mtusaidie vile vile wanasiasa katika kupaza sauti, kwa sababu madhira yaliyofanyika katika taifa letu ni makubwa beyond comprehension. Singetegemea mtu yeyote adauti dhamira yetu ya kutaka kurestore democracy katika nchi, kurudia uchaguzi ili tupate viongozi ambao hakika ni wawakilishi sahihi wa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandamano kila wakati yana sababu zake, lakini maandamano ya safari hii, kama wenzetu wanategemea ni maandamano ya utani na yatakwisha, watayazima kwa vyombo vya dola, Basi Mwenyezi Mungu atajua ni nini kinachokifanya katika taifa. Lakini naonya vyombo vya dola na watawala ambao wamechukua mamlaka kwa nguvu, matumizi ya ziada kama walivyozoea ya vyombo vya dola kukandamiza demokrasi huwa yana mwisho, na nina imani sasa mwisho wake umefika. Kuna swali la Mheshimiwa Lissu limeulizwa, hilo nitamwachia Mheshimiwa Lissu. Na kuna swali lingine tena ambalo liliulizwa kwamba maandamano ya tarehe 2 mwezi wa 11, nguvu hiyo mtaitoa mbinguni. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwapongeza kwa kiwango fulani kwa kazi mnayoifanya, lakini vile vile haiwapi uhalali wa kutoa kauli nyingine ambazo mnafifisha na kubeza juhudi za watu ambazo ni za gharama kubwa sana kwa maisha ya watu. Kwa hiyo nipende kuishia hapo katika swali hiyo kwamba kama nguvu utazitoa mbinguni, basi huko mbinguni kuna Mungu na huyo Mungu atatupa nguvu hizo, lakini tunakusudia kulitekeleza jambo hilo. Ndugu huyu tena amezungumza uchaguzi wa Hai. Uchaguzi wa Hai, mbuyu umevunjwa nini? Tunachokilalamikia sio Hai, na Hai ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama yeye mwandishi ama yeyote anafikiri kwamba matokeo yaliyosomwa Hai ndio taswira ya watu wa Hai, hiyo ni bahati mbaya sana, hilo sitalijibu, nitamwachia mwenyewe alijibu. Lakini niseme kwamba kama yuko Mtanzania mwenye akili timamu ambaye anaamini matokeo ya uchaguzi huu ndio hayo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninamwomba yeye mwenyewe atangulie hospitali ya Mirembe kwenda kufanya ukaguzi. Dada yangu Regina ameuliza kuhusu viti maalum au pengine nafasi zilizoshindwa. Sisi kama vyama tumesema uchaguzi huu hatuutambui. Na tunapoacha kutambua uchaguzi huu ni kwa sababu tumeridhishwa pasipo shaka matokeo yoyote, hata kama yametoa nafasi kwa mtu wa chama chetu, sio matokeo yaliyo halali. Ni matokeo ambayo yametengenezwa kwa mkakati, kwa makusudi kutugawa sisi. Hatutakubali kuwa washirika wa mapato yatokanayo na jinai. Hatutakuwa tayari kufaidi matunda yatokanayo na uhalifu. Kwa Kiingereza tunaita ni proceeds of crime.